Wachokonozi.
Dakika ngapi? Kwa tunaendelea.
Umeona bana?
Naam.
Kwa sababu majority wanafuatilia hivi vitu
Mhm. Ni negative way.
in a negative way.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi kwao kufuatilia vitu negative, lakini sio kusoma story behind.
Kwa trend hiyo unamaanisha P Diddy hatashtakiwa au hatawekwa gerezani kwa sababu mbona
Atawekwa kimkakati, hatawekwa kama fala mwingine yeyote. Atawekwa kimkakati, maana P Diddy na hakika kwenye zile jamii za kilimwengu ni mtu kwenye high class, kwa sababu naangalia marafiki wanaomzunguka, kuna watu ambao nawafahamu ambao wamemzunguka, kwa unajua atakuwa kwenye high class. So sishangae hata kama akiwekwa gerezani ni kimkakati, hatawekwa kama mafala wengine wowote.
Okay.
Yes, na hata yeye mwenyewe anajua, kwa sababu the more anavyo trend, the more ndo biashara zake zinaenda, watu wanafuatilia miziki yake, anazidi kupata streams, wanafuatilia biashara zake, anazidi kuuza.
Sawa sawa. Yeah, of course, of course. Naam.
Kwa hiyo kijasusi amefanikiwa
Amekwenda.
na mafala wamefanikiwa kuwa induced habari ya ushoga, na naamini wameshatenda, wamejua ni mafuta yanatumika and so forth, kama walivyokuwa induced kwenye habari ya Sodoma na Gomora.
Okay.
Yes.
Zile story watu walihisi ni uhalisia na nini, kumbe
Yes. Kwa hiyo the more wanafuatilia P Diddy, P Diddy, P Diddy, they know nothing. Unajua wajinga wape habari za kijinga za kufuatilia. Habari timamu hawawezi, maana habari timamu zinataka contemplation. Sasa mambo ya kipuuzi hayataki contemplation.
Naam.
That's how it is.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo mimi sishangai. Yeah.
Lakini imeonekana baadhi ya wasanii wa karibu kama Jay-Z, kuna mwingine wanamwita Burna Boy, kitu kama hicho. Amehusishwa na hii issue, lakini pia Kanye West mwenyewe anasema kuna kipindi anataka kuwa na ukaribu sana jamaa, lakini alivyoona dalili fulani kuna namna akamkwepa.
Ah, Kanye West ni moja ya mafala.
Story hizo.
Mimi kwangu Kanye West sio mtu timamu sana. Ni moja tu ya mafala wa kawaida.
Ndio.
Yeah. Ukiona mtu anajipambanua sijui I came back to Christ, sijui nimemrudia Kristo. That's a stupid person.
Nimeona came back to Christ. Bado hajafika kwa level za Elite.
Kanye West bado ni mjinga tu wa kawaida.
Bado.
Angekuwa huku kwetu angekuwa mwimba singeli.
Kwa hiyo unamaanisha mtu akijita
Na hizi habari nyingi sio habari real, kwa sababu muhusika mwenyewe hajaulizwa kwenye public.
Huyo Kanye West huyo.
Huyo P Diddy mwenyewe anayemsema.
Ah, of course. Unajua tumesikiza upande mmoja, lakini upande wa pili hatujasikia.
Kwa hiyo wapumbavu lazima, yes, wapumbavu lazima, kwa sababu wanaona wameamua unajua wapumbavu unawalisha wanachotaka kula, yaani unachotaka wale. Unajua ndio maana kwenye ni kitabu gani kile nimeandika cha nje nimesema kwamba upofu wa wenye macho ni kuoneshwa badala ya kuona. Unajua kwenye ulimwengu kwenye yale matabaka saba watu wengi wanaoneshwa, hawaoni.
Badala.
Sasa unatakiwa ufikie hatua uanze kuona wewe, sio uoneshwe. Kwa hiyo wajinga lazima wafuatilie story hii, maana ndicho wanachooneshwa, hawaoni.
Okay.
Alafu kwa sababu gani wanafuatilia? Watu wengi si wana shida za maisha. Kwa hiyo mtu tajiri anapopata na skendo wenyewe wanafurahia, maana wanaona amelingana na sisi.
Okay, anashuka kwenye level yetu.
Naye amekuwa maskini anafilisiwa mbwa yule. Unaona bwana. Kwa hiyo wanaofuatilia ni watu maskini.
Kwa hiyo wanafurahia P Diddy kurudi chini.
Wasio na uhakika wa kula, uhakika wa kuishi. That's wanafurahia.
Nimefuatilia asubuhi nikaona kuna Marekani mmoja mweupe white, mwanamke nadhani, anasema P Diddy na kesi zote ni Marekani na US of course wanajaribu kuwataki watu weusi, kuwadidimiza. Moja ya hicho kitu kakitamka.
Hiyo ni kweli, nimekuambia kwamba mtu mweusi hajawahi kuwa kwenye klasi ya wafalme. Kwa hiyo hata kinachofanyiwa kwa watu weusi hicho ni kitu cha kawaida, kwa sababu unaangalia story nyingi behind. P Diddy alikuwa na deal na kampuni ilikuwa inatengeneza kinywaji cha Ciroc. Wame cut off ule mkataba. Kwa hiyo lazima awe attacked. The same kama ilivyokuwa Michael Jackson alivyodai rekodi zake aanze kumiliki yeye, akawa attacked, ikabidi auliwe. Wakina Whitney Houston walipodai rekodi zao wazimiliki wao wenyewe wakaondolewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajulikana worldwide. Ila kwa sababu wapumbavu wana dhiki, kwa hiyo lazima wafuatilie in a negative way. Lakini ukikuta watu wenye akili timamu kama sisi, we don't look kile ambacho tunaoneshwa, tunaangalia kile ambacho tunatakiwa kuona.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi binafsi P Diddy akikosa mwanasheria, mimi naweza nikawa mwanasheria wake wa kujitegemea, na nina hakika hiyo kesi tutashinda.
Sasa kwa upande wako Una support weusi wa P Diddy au sababu ameonekana na matendo fulani ya watu wanapokea.
Hana Matendo, hayajaonekana.
Wanasema kuna picha wanasema kuna picha na videos.
Kama huna ushahidi, huna Ziko wapi?
Huko mtandao, lakini hatujaona. Tunaona picha zake tu za kucheza na kufanya.
Kwani mtu ukialika watu nyumbani kwako kwenye party, kukumbatiana na watu, hizo ni picha umewafanya nini? Eh? Alafu wengi wanaomuaccuse hivyo si wazungu?
Weupe.
Unataka kuniambia hamna wazungu weupe wanaofanya matendo mabaya kuliko hayo?
Lakini imeonekana kama Marekani
Mbona Obama amemvamia Gaddafi na kumuua?
Mbona hawajasema?
Mbona Waafrika hawajarise kama P Diddy?
Mbona hawajarise?
Tena wanamfurahia Obama. Mbona hawajarise? Obama amemuua Gaddafi. Gaddafi alikuwa na kosa gani?
Ambaye yuko kwenye ardhi yetu ya Afrika.
Yes. Mbona Waafrika wakurise? Kama hao Wamarekani weusi, mbona wakurise kwamba you killed your brother? Mbona wakusema kwamba Gaddafi ameuliwa? Black American is stupid. Mimi nakwambia Black Americans, kati ya watu stupid duniani ni Black Americans. Kwa sababu hawana kwao, hawana utamaduni. Yaani wamejisaulisha wakajidai wao ni Wamarekani, alafu kule Wamarekani wenyewe hawawataki, wanawakataa.
Wanawakataa.
Huku nako hawana kwao.
Huku nako watu wajui.
Black Americans wako kwenye depression. Hawana kazi, hawana fedha, hawana klasi.
Kwa hali yao ni tete.
Black Americans, they are stupid.
Wachokonozi.